Msanii kutoka Jamhuri ya Kongo anayezoa sifa kedekede kwa mitindo yake ya kunengua, kando na sauti inayovutia wengi, Fally Ipupa aliweza kuzuru humu nchini mwishoni mwa wiki jana akitokea nchini Marekani alipokuwa mmoja wa wasanii kutoka Afrika waliotambuliwa na tuzo za BET.
Well, I think is USA is good. All American artist is a cool, cool guy. So when I be to BET and with another African artist to have too many, many contacts. So I think for the future to have too many collaboration.
Fally Ipupa.
Yes, Olivia. This is.
Fally yuko mbioni kuwashirikisha baadhi ya wasanii aliyokutana nao nchini Marekani. Na vipi kumuhusu dada Olivia kutoka kundi la G-Unit?
'Cause I fulfill your every need, yeah. Take control of my body, you make me weak.
She like my music and I like some music. Comme ça, c'est quoi en anglais? La sienne, I like Olivia music too. And I like she's a beautiful girl. She sing good. She's sexy.
You and me in this electric chase.
Ingawa hakupokea tuzo la BET, Fally alikuwa na mapendekezo kadha wa kadha.
Competition is good. I like competition, but real competition. You supposed to have competition, but you're supposed to work together. One Africa, I think the Africa United, all our African artists is supposed to do the collaboration for the African music. I think is that is my vision. Je sais pas vision en anglais, c'est quoi.
Ale chéri kanga chéri nayo. Yeah. Mama pesa papa bis.
Fally yuko tayari kufanya kazi na aliyemtambulisha kwa sanaa hii Koffi Olomide.
Yes, of course. If somebody want me and Koffi work together, no problem.
Ukweli ni kwamba wengi wa mashabiki wake ni wanawake. Je, hali hii inamtambulisha vipi kwa mtazamo wake?
One day the men come to my show, bring the girl, you know. That's why I have and the girl and the man in my show. So I like all fans, you know, men, or girl and men and gentlemen. So, but girl first.
Hivyo basi anawapa wanawake heshima kwa sababu moja tu.
In my life, I have one daughter, you know. I have my kid, I have the baby girl too. So I love, yes, one daughter. So I love, for because of her, I love all girls.
Na promota Nsana alibaini kilichosababisha Fally kukatiza ziara yake kabla ya kurudi tena.
Too many problems, but
Because we already buy the ticket all anytime the travel give her the ticket late, the flight is ready, flight.
Ukweli ni kwamba matangazo yalipeperushwa na kituo cha Radio Maisha na Fally aliweza kuahidi kuwatumbuiza mashabiki wake wa Nairobi na Mombasa.
This show gonna be good, plus this next show. Next show. So I'm very, very happy to be in Nairobi because I love Nairobi, I love Kenya, and everything inside.
Lakini mjini Mombasa mambo yalikwenda sivyo ndivyo baada ya kundi lake kujimwaya jukwani tayari kupasha vyombo moto, kisha baada ya saa 1:30 tamasha likatibuka na ukumbi wa Mamba kugeuka kuwa uwanja wa vurugu. Kilichotokea ni kuwa wahusika wakuu, yaani mapromota walioandaa ujio wake Fally Ipupa ambao ni Nsana Promoters, Flame Entertainment na Ambassa Promoters waliweza kuzozana kufuatia kutokuwa na hela za kutosha za kumwezesha msanii huyo kuingia jukwani, na matokeo yake yalikuwa ni hasara na hamaki kutoka kwa mashabiki wake.
Kama hii ndio tabia hii haifai. Imagine tumespend pesa nyingi sana hapa. Tunaambia Fally Ipupa, Fally Ipupa iko wapi?
Sifa za kuwatapeli wasanii kutoka nje wanaokuja kwa matamasha nchini Kenya zinazidi kuzagaa.
Wasia wangu kwa mapromota wanaotarajia kuandaa tamasha kubwa kubwa humu nchini, tafadhali msijaribu kuwalipa wasanii kupitia mapato ya mlangoni.
Sorry baby, I kiss your best friend. I'm really sorry baby, I kiss your best friend. Thank you, brother.
Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.
Check.